Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nakupatia hii muhimu sana. Endapo kama utaona riziki zako zimekuwa ngumu, lakini unatafuta riziki za halali, unafanya kazi lakini riziki zako zimekuwa ngumu, basi jizoeshe kufanya mambo haya. Jizoeshe kila siku, hakikisha unapata muda wa rakaa mbili. Hizi rakaa hizi mbili ziwe nje ya zile rakaa zako za faradhi na sunna zingine za kawaida. Huwa unapata rakaa mbili kulingana na muda wako. Ukizipata rakaa mbili zi usiku itakuwa ni vizuri, ukipata rakaa mbili mchana itakuwa ni vizuri, muda wote, lakini usiku ni bora zaidi. Alafu hizi rakaa mbili kila siku, unapoona mambo yako magumu katika riziki, Hizi rakaa mbili za usiku au muda wote wa swali utazinuia kama sunnatul haja, sunna ya kumtaka Mwenyezi Mungu jambo. Hivyo katika rakaa ya kwanza utasoma suratul Fatiha kama kawaida, kisha utasoma wadhuha, suratul Duha yote. Alafu kisha rakaa ya pili utasoma suratul Fatiha kama kawaida, alafu kisha utasoma suratul Ikhlas, utairudia mara tatu. Baada ya hapo utasujudu. Ukiwa katika sijida ya mwisho, basi mwambie Mwenyezi Mungu maneno haya ambayo yapo katika yani rudia aya moja ipo katika suratul Duha ulioisoma mwanzo. Inasema wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Rudia hiyo aya mara nyingi zaidi kiasi ya kwamba katika kule kurudia kwako mpaka uhisi kuna uchovu na kuelemea kule kusujudu kwa muda mrefu. Ukishaona kuna uchovu umekuelemea, basi amka, kisha kaa tahiyat, tashahud, toa salamu kawaida. Ukishamaliza isome tena hiyo Duha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadhuha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna faamma alyatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ukimaliza basi rudia aya hii iliyomo katika sura hiyo hiyo. Aya hii inasema baada ya billahi minash shaitani rajim, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Isome mara nyingi, jiweke idadi. Hata ukishika tasbih sema isome mara 100, mara 200, mara 300 bikadiri ya uwezo wako, lakini hakikisha zoezi hili unalifanya kila siku, basi utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia kama aya inavyosema, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Na basi Mwenyezi Mungu atakupatia, wala sawfa yu'tika rabbuka, na hivi karibuni Mwenyezi Mungu atakupatia fatarda, mpaka utaridhia, mpaka utaridhika kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Lakini katika yote unayofanya usisahau kutasaddaq kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Mungu atakapokuwa